Kupitia EATV, EA Radio Digital, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. I hope you good. Na mbele yako unamuona mtoto fulani hivi mzuri, ana rangi fulani hivi ya kitanga ambayo inawaka sana. Wenyewe wanamuita sexy lady wa Bongo Flava, AK Boss Bebe Lulu Diva. What's up mami?
Poa.
You good?
Yes.
Mambo vipi?
Mhm.
Happy New Year. I hope ndo tunaanza mwaka. Happy New Year kwako kwanza.
Same to you.
Mwaka 2019 kwa ufupi unauzungumziaje, na 2018 ndio ushaingia, unauzungumziaje pia?
Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka ambao ni wa kujifunza vitu vingi sana, nimeweza kuelewa vitu vingi lakini pia katika muziki wangu umenikuzia baadhi ya vitu vingi. Imekuwa na mabadiliko mengi, ulinikomaza, iwe ni changamoto, iwe ni vitu vya kawaida, lakini umenikomaza na kunifanya nimekuwa strong zaidi ya nilivyokuwa mara ya kwanza. Lakini mwaka 2020 kwa focus sana, na pia mwaka 2020 ni mwaka ambao nimepanga ni kufanya kazi back to back. Yes.
Nice. Kama kumbukumbu zangu haziko sawa, Lulu Diva nitakuwa msanii wa kwanza wa kike kuachia ngoma kwa mwaka 2020 2020 kama sijakosea. Na ngoma yenyewe amemshirikisha Baisa Babylon. Ilikuwaje chemistry yako na Baisa Babylon? Na hatukuwaza kabisa kama wewe na MR Blue mtakuwa na combination ya kufanya kazi.
Kutokana na nyimbo ambayo yenyewe ilivyo, ilikuwa inahitaji mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye kurap in mambo ya mapenzi. Kwa hiyo Baisa yuko vizuri, nilikuwa ni chaguo sahihi kwangu.
Baisa yuko vizuri kwenye mapenzi au ulihisi atafiti kwenye ngoma yako?
Naongelea katika uimbaji nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo ana rap vizuri sana na pia kurap ngoma za mapenzi anazitendea haki sana.
Hukuogopa labda kufanya kazi na MR Blue, legend kama yule kwenye muziki wa Bongo Flava na hip hop kwa ujumla? Kwa sababu amenajua amekuzidi mbali sana.
Yeah, lakini kwangu mimi ilikuwa ni sawa kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na kazi kama ni nzuri, sidhani kama kuna kitu chochote cha kutia uoga. Japokuwa tu nilikuwa nahitaji kufanya kitu ambacho kitakuwa perfect na nikimpelekea akifurahia.
Moment gani zingine ambazo unazikumbuka tunafanya kazi na Baisa Babylon ukasema da, this one itakuwa lit, hata ngoma ulikuwa unaiona da itakuwa kubwa sana, ambao unachokikumbuka ambacho watu hawakijui, moment ambazo ulikuwa na MR Blue wakati na recording ngoma?
Uzuri, MR Blue alirekodi sehemu nyingine na siku ambayo mimi nilikuwa sipo na mimi nilirekodi yeye akiwa hayupo, lakini kwenye video ndo tulikuwa pamoja. Kwa hiyo moments za kwenye video tu zile Blue sometimes ukimsogelea anaogopa. So unajua na mke. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka zile moment ziwepo kwenye video kwenye nini?
Hapana, yeye saa zingine kwa tu ni anaogopa mwenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Moja ya gumzo ambalo lilopo sasa hivi Lulu Diva bwana ni juu ya tattoo yako mpya ambayo umechora pajani. Watu wanauliza tattoo imekosti kama shilingi ngapi na why imekuwa pajani?
Sio mpya, hii tattoo ina miaka hata mitatu au miwili. Tattoo siwezagi kutajaga hela lakini imecost na haijaishia pajani, ni hadi mgongoni.
Wewe. Kwa hiyo imekutoka pajani mpaka mgongoni.
Ai, imepita kwenye kiuno hadi kwenye mgongo.
Ina maana ni shilingi ngapi zimekosti? Yaani ina maana ni tattoo ambayo inakuwa na gharama kuliko tattoo zako za mwili wako au ni aje?
Ni yani hii ya pajani na mgongoni ni gharama sana. Imenicost.
Watu wanaona kama tattoo hii hapo ulimuiga Cardi B. Cardi B na tattoo kwenye paja, wanaona kama vile umemuiga Cardi B fulani.
Wakati nachora hata nilikuwa simjui kwanza huyo Cardi B mwenyewe. Kwa hata sijamuiga yeye. Hii tattoo mimi nilikuwa na idea ya kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi napenda sana kuvaa nguo vifupi vifupi, sijui kwa nini, lakini that's my hobby. Napenda kuvaa nguo fupi. Kwa kama napenda kuvaa nguo fupi, it seems inabidi pia yani mtu akiona umevaa kipaja lako leo limependeza. Napendeza vipi? Siwezi kubandika kwa sababu nahofia. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona bora nichore. Yaani kitu ambacho napenda tattoo ni urembo, kama vile nilivyoamua kutoboa.
Kwenye kuvaa zako nguo fupi ambazo unazipenda, huoni kama unatamanisha zaidi watoto wa kiume wajilete, unagongeshea fulani, unawatamanisha macho machokodo nini?
Hayo ni matatizo yao hayo. Mimi hayo yatakuwa ni nchi kwangu kidogo. Hayo ni matatizo yao binafsi ya.
Haijawahi kukukosti siku moja kwenye kuvaa zako nguo fupi hizo, labda ukatoka labda ukaacha labda maungo yako yameonekana sana ya ndani au labda ikachanika na nini?
Haijawahi. Nakumbuka tu kuna mkasa mmoja ulinitokea na tena sikuvaa nguo fupi, nilikuwa nimevaa suruali na cheza cheza niko kwenye stage, suruali ikatoboka huku nyuma pu katikati. Then mashabiki was nikageuka faster nikakimbia. Kwa hiyo hivyo ya.